Umwachie masurufu ya nyumbani. Bila hivyo mashekhe hawatoki. Lakini Sheikh Kidago anafanya kazi kubwa sana, yaani ni hazina kwa sio na tarika. Tunasema tuna hazina ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu kama atampa umri mrefu zaidi, tutakuwa tuna mafanikio makubwa kupitia yeye. Kwa hiyo shekhe, usichoke, wala sijakwambia unisifu, kwa sababu naona hapa mashekhe wengi kwenye masuala ya ilmu ya nahau, tunapozungumzia neno natu, ile anatu lina maana yake kubwa. Kwa hiyo wewe hujatuambia tukusifu, lakini walillahi alhamdu, nasema kweli na Mungu shahidi, Sheikh Kidago ni miongoni mwa hazina ambayo sote kwa pamoja tujielekeze katika maombi yetu ya kawaida, ni pamoja na kumwombea Sheikh Kidago, Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo madogo na mazito, ili mikwamo isiwepo kwa matatizo hayo. Kitendo alichokifanya cha kuja maeneo haya na kufanya aliyafanya, sijui ni nani anaweza akadhibiti malipo aliyoyapata kwa kazi hiyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh Kidago. Sisi tumekuwa ni wapenzi wako kabla tujaonana, kupitia grupu letu la Mufti Simba tumekuwa tukipata klipu zake za mawaidha mbalimbali tunazituma, na hili grupu maeneo yote niliyoyataja, tuseme karibia Tanzania nzima, tulionao karibu wote wamo humu, mpaka viongozi wa baraza, sijui baadhi ya wengine Shadhili, sijui Kongo, Burundi, Kenya, Uingereza mpaka Marekani wapo kwenye grupu hili. Kwa hiyo ni grupu kubwa ambalo watu wengi huwa wanapata faida kupitia Sheikh Kidago. Sasa nisiwe msemaji sana, niseme tu kwamba tumekuja kwa ajili ya mapenzi ya dini na kwa ajili ya nuru ya Mtume Muhammad. Tulikuwa hatuna sababu yoyote ya kuja huku, hatuna mjomba wala shangazi wala nani. Tumekuja tunawasiliana na shekhe, kumbukumbu kwenye akili zetu haipo, hatujui tunaongea na nani, hatujui tunakwenda wapi, lakini tumekuja katika mazingira hayo. Tumekuja huku tunamjua tu Sheikh Kidago ndio yupo, ndio tunayemjua huyo, na ndio dhamana yetu, kama lolote tokea ni yeye. Lakini alhamdulillah, amani ipo, amani kubwa ipo, tumepata faraja kubwa na alhamdulillah Mwenyezi Mungu.